Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Napenda kuwakaribisha tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa Huduma ya Ufunuo wa Imani. Jiunge nasi katika mitandao ya jamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Ufunuo wa Imani. Kama utakuwa na swali unaweza ukatuuliza kupitia Facebook, kupitia Instagram, lakini kupitia YouTube kwenye comment. Unaweza ukauliza swali lako, kitu gani kinakutatiza katika imani, na sisi tutakujibu. Leo tunakwenda kutazama ni kwa nini Yesu alibatizwa kwenye maji. Ni kwa nini Yesu alibatizwa kwenye maji. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church linalopatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Na linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na leo tunakwenda kutazama ni kwa nini Yesu alibatizwa kwa maji. Miongoni mwa maswali utakayokutana nayo ukifundisha kuwa ubatizo wa maji hauna maana yoyote, utaulizwa ni kwa nini Yesu alibatizwa na Yohana. Mtazamo wa watu wengi ni kuwa Yesu alikuwa anatuachia kielelezo ili na sisi tubatizwe kwenye maji. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kuelewa ni kuwa ubatizo wa maji au ubatizo wa Roho unatokana na ujumbe. Ubatizo ni ujumbe. Sasa tutazame ujumbe wa ubatizo wa maji ulikuwaje au ubatizo wa Yohana. Tuanze na kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Twende tukatazame maana ya neno tubuni. Biblia, vitabu vya Agano Jipya viandikwa kwa lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Kwa hiyo ni vyema sana kurejea maneno ya asili ili kufahamu mwandishi alikuwa akimaanisha nini, kwa sababu tunafahamu Kiswahili hakina misamiati ya kutosha. Neno tubuni ni neno la Kiyunani metanoeo, metanoeo, M-E-T-A-N-O-E-O, metanoeo, ambalo linamaanisha kubadili namna unavyofikiri, kubadili mtazamo. Kazi ya Yohana ilikuwa kuwageuza watu fikra zao watoke katika dini ya Kiyahudi na muamini yeye atakayekuja ambaye ni Kristo. Watu ambao waliamini ujumbe wake ndio ambao walibatizwa kama ishara ya kuamini mafundisho yake. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 8, Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kandokando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto Yordan, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Yohana aliwaambia wazae matunda yapasayo toba, waonyeshe kuwa wamebadilika fikra zao, waamini katika Kristo. Huku ndiko kutengeneza njia ya Bwana ambako Yohana alikuja kufanya. Lakini pia Nabii Malaki aliwahi kutoa unabii kuhusiana na Yohana. Malaki sura ya 3 mstari wa 1. Angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeza njia mbele yangu. Naye Bwana Mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Huu ulikuwa ni unabii wa Malaki kuhusu Yohana Mbatizaji kama mjumbe atakayeandaa mazingira kwa ajili ya Yesu Kristo. Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Sasa hapo kwenye mstari wa 4 kuna pointi kubwa sana. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Ujumbe wa ubatizo wa Yohana ni toba liletalo ondoleo la dhambi, ambao toba liletalo ondoleo la dhambi manake badiliko la kimtazamo wa fikra ambalo linaloleta ondoleo la dhambi. Toba liletalo ondoleo la dhambi ni imani katika Kristo. Yohana alikuwa anahubiri kuwa wamwamini yeye atakayekuja, yeye atakayechukua dhambi zao. Marko sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Tutazame pia Marko sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Chunguza kwa makini mstari wa 8. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Yohana Mbatizaji anazungumza. Yohana Mbatizaji alibatiza kwa maji kwa ajili ya toba liletalo ondoleo la dhambi. Yesu Kristo atabatiza kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ukisoma Luka sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 16, basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yohana pia anathibitisha katika Luka sura 3:15-16 kwamba yeye anabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye ambaye ndio Kristo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Yohana alikuwa wazi sana katika mahubiri yake kuwa yeye anabatiza kwa maji, bali yeye ajaye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini sasa Yesu alibatizwa? Hilo ndio swali la msingi na ndio kiini cha somo letu. Kwa nini sasa Yesu alibatizwa na Yohana? Tuanze na kutazama kutimiza haki yote ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3:13 mpaka 15. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Sasa haki yote ni ipi? Maana hata wanaobatiza leo wanasema wanatimiza haki yote. Haki yote ni haki ya utaratibu wa kutambulishwa kwake. Wakati Yohana akapewa maagizo ya kubatiza kwa maji, alipewa maelekezo pia kumuhusu Yesu. Kwa hiyo haki yote ni haki ya utaratibu wa utambulisho wake au kutambulishwa kwa Kristo. Hilo tunalipata kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 mpaka 34. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 mpaka 34. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. 31. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. 32. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
33, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Sasa kuna pointi za msingi ambazo Yohana ameziorodhesha ambazo tuzitazame. Pointi za msingi ambazo Yohana ameziorodhesha. Moja, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu achukua dhambi ya ulimwengu au sadaka ya ukombozi, mstari wa 29. Pili, Yohana anasema hakumjua ili kusudi adhihirishwe kwa ulimwengu, ndio sababu alikuja akibatiza kwa maji. Yesu alibatiza ili adhihirishwe, alibatizwa ili adhihirishwe kwa ulimwengu kuwa yeye ndiye Kristo, yeye ndiye sadaka ya ukombozi. Hiyo ndio kazi ya ubatizo wa Yohana. Hilo tunalipata kwenye mstari wa 31 ambapo Yohana alisema wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Yohana akaweka wazi pia katika maelezo yake kuwa huyu Kristo yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Lakini pia kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 46 mpaka 49. Kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 46 mpaka 49. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Mstari wa 49 ni wa kuzingatia. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Uwezo utokao juu. Sasa tutazame hilo swala. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Hata ilipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Luka anasema, kwa sababu Luka alizungumzia hilo kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 49, ambapo tumesoma tumesema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Luka ndio aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Pia anasema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5, hata ilipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, kwa Luka ambaye aliandika kitabu cha Luka na ndio ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mstari wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya hizi siku chache. Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Huu ndio ubatizo anaobatiza Yesu Kristo baada ya kufufuka kutoka kwa wafu. Sababu za ubatizo wa maji wa Yohana ni mbili. Moja, kuandaa watu kwa ajili ya kumpokea Kristo. Mbili, kumtambulisha Kristo kwa Israeli. Yesu hakuwa anakuonyesha kielezo chochote kile. Ukibatizwa kwa maji, jiulize unabatizwa kwa ujumbe upi? Ujumbe wa Yohana au ujumbe wa Yesu? Kama unabatizwa ubatizo wa Yohana ni sawa, lakini huo sio uokovu. Ujumbe wa Yesu Kristo ni wokovu kwa imani pasipo tendo lolote. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Hajasema atakayebatizwa kwenye maji mengi, kasema atakayeamini katika kufufuka kwa Yesu ataokoka. Kwa hiyo atakayeamini kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu automatiki anaokolewa. Lakini pia Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye ahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Kila amwaminie Kristo asipotee. Hajasema kila abatizwaye kwenye maji, anazungumzia kila amwaminie Kristo asipotee. Tena mkazo anasema amwaminie yeye ahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Lakini pia tukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 21 kwa tafsiri ya Biblia ya TKU, na maji yale ni kama ubatizo unaookoa ninyi sasa kupitia ufufuo wa Yesu Kristo kutoka katika wafu, na sio kuondoa uchafu mwilini kwa kuoga. Ni ahadi ya dhati ya kuishi kwa kumcha Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 21, na maji yale ni kama ubatizo unaookoa ninyi sasa kupitia ufufuo wa Yesu Kristo kutoka katika wafu, na sio kuondoa uchafu mwilini kwa kuoga. Ni ahadi ya dhati ya kuishi kwa kumcha Mungu. Petro anasema maji ya kwenye gharika ya Nuhu ni mfano wa ubatizo ambao tunaupata sasa kwa kuamini kufufuka kwa Yesu, wala si kutoa uchafu wa mwili kwa kuoga. Kudumbukizwa kwenye maji mengi ni kutoa uchafu wa mwili au kuoga. Unahitaji kuelewa sana namna mtu anavyozaliwa mara ya pili kuliko ushabiki wa kidini. Naamini umebarikiwa, na kama una swali lolote unaweza ukatuuliza kwenye sehemu ya comment, lakini pia kama una swali lingine linalohusu imani unaweza ukatuuliza kupitia mitandao yetu ya kijamii na tutakujibu ipasavyo. Facebook, Instagram na YouTube tunatumia jina la Ufunuo wa Imani. Lakini somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church linalopatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane katika video zingine. Uwe na siku njema.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.